Choche ya kuni kipenzi changu, asubuhi tumbo likikuming'inya, pokea kidogo changu, tunywe chai na mkate wa kumimina. Akili kichoka, riski nkikosa, najua kwako nitajiliwaza.
Kwa majina naitwa Mbwana Yusuf Kirungi, ni mkazi wa Kibiti Rufiji, ndipo mahali nilipozaliwa. Baba yangu anaitwa Yusuf Mbwana Kirungi, yeye ni konda wa daladala. Pia mama yangu anaitwa Hadija Salum, yeye ni mkulima. Mbali na kuwa na hali ngumu ya kimaisha, ila wazazi wangu walihakikisha wakinipatia elimu mwanao, wakiamini leo na kesho nitakuja kuikomboa familia ya mzee Yusuf Kirungi. Hivyo walipambana sana huku na huku ili mwanao niweze kupata elimu. Lakini baada ya kumaliza kidato cha nne, niliwaomba wazazi wangu wasiendelee kumaliza pesa yao kwa ajili ya kunisomesha, kwa sababu niliamini nilichokuwa nakipenda, ndoto zangu ni kuja kuwa msanii.
Choche ya kuni kipenzi changu, asubuhi tumbo likikuming'inya, pokea kidogo changu, tunywe chai na mkate wa kumimina. Akili kichoka, riski nkikosa, najua kwako nitajiliwaza. Kama makosa nivute chumbani, kununa nuna unajilemaza. Ustahimilivu mnao wachache mno, jua shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Kila jema lina maumivu, na kwenye waliomo tumo. Ya Rabbi salama tupe tulivu, penzi lisifike kikomo. Nikirudi na hasira hasira, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombee. Nikirudi na hasira hasira, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombee. Halijakaa sawa, halijakaa sawa, halijakaa sawa, halijakaa sawa. Thank you.
Hivyo niliwaomba nijaribu bahati yangu katika safari yangu ya mziki. Ila kama unavyojua wazazi wangu ni watu wa dini, haikuwa rahisi ukizingatia walikuwa ni watu ambao hawaamini mziki. Hivyo ilinipa changamoto kubwa sana kuwashawishi wazazi wangu kuhusu mimi kufanya mziki. Hivyo sikuweza kukata tamaa kwa sababu ndo kitu ambacho nilichokiamini, ndoto yangu ilikuwa ni kuimba. Sikuweza kukata tamaa, ilibidi nipambane huku na huku ili mradi kutafuta upenyo na mimi niweze kuingia katika mziki. Hivyo ikabidi inipe changamoto kuwashawishi wazazi wangu kuamini, kusikiliza kile kitu ambacho nilikuwa nakiamini. Ilikuwa ngumu mimi kuwashawishi wazazi wangu kufanya mziki. Pia ilikuwa ngumu zaidi kutoka kimziki nikiwa kijijini.
Pia tena ilikuwa ngumu kuwashawishi tena wazazi kutoka kijijini niende mjini kutafuta maisha yangu. Aisee, ilikuwa ngumu sana. Baba yangu alikasirika sana kusikia mimi nataka niende mjini kwa ajili ya kufanya mziki. Akanambia kosa uende shamba kulima, unawaza vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga, kwa sababu baba yangu aliamini kilimo pekee ndio kinaweza kunifanya mimi nikatoka. Ila sikuweza kukata tamaa, niliendelea kupambana na kuzidi sana kuwashawishi ili waweze kunikubalia niweze kufanya mziki. Pia mama aliniambia kilimo ndo kimenikuza, kwa nini niende kufanya mziki wakati hapa kijijini kazi za kufanya zipo. Ni kweli, lakini kama unavyojua kila binadamu ana ndoto zake na ana kila kitu anachokiwaza. Mimi nilichokuwa nawaza katika akili yangu ni mziki, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kubadilisha mawazo yangu. Baada ya kuongea na mama, aliweza kuingia ndani, kisha akatoka nje, akaweza kunipatia baraka na kuniruhusu safari. Wahenga wanasema hakuna kama mama. Mama pekee aliweza kusikia kilio changu, aliweza kunisikia kitu ambacho nachopenda, hivyo aliweza kunipa baraka. Pia na mzee wangu aliweza kuingia ndani, kisha akatoka na begi pamoja na viatu, naye mwenyewe pia akanipa baraka, akanikabidhi na begi pamoja na viatu. Kiukweli ni kitu ambacho sikuweza kuamini kwa sababu nimepambana kwa muda mrefu kuwashawishi. Kwangu nilifurahi sana kwa wazazi wangu kuweza kuniamini na kuweza kunipa baraka zao niweze kuenda kufanya kitu nilichokuwa nakipenda. Hivyo niliwashukuru sana wazazi wangu. Changamoto nyingine ikaja kuwa usafiri njiani. Nilikuwa sina pesa, halafu isitoshe sehemu nayoenda nilikuwa sina ndugu wa kusema atanipokea, nilikuwa sina rafiki, sina mjomba, shangazi wala baba mdogo. Hivyo nilipokuwa naenda, nilikuwa naenda mimi kama mimi, sijui nitafikia wapi, nitalala wapi, kazi, pakula. Ilikuwa changamoto sana. Njiani penyewe nilikuwa sina hela ya kula. Isitoshe nilikuwa sina simu ya kusema nitawapigia ndugu kuweza kuwajulisha kitu ambacho kinanipata au changamoto ninazopitia. Simu nilikuwa sina. Kiukweli ni safari ilikuwa ngumu kwa upande wangu, safari ilikuwa ngumu. Kwa mara ya kwanza nafika mjini Dar es Salaam. Kwa mara yangu ya kwanza nakanyaga Dar es Salaam mjini, sijui pa kwenda, sijui nitaanza na lipi. Aisee, kiukweli nilikuwa sina cha kufanya, sina namna. Isitoshe mjini ninapofika sina wa kusema nitampigia, sina simu, sina ndugu wa kunipokea. Yaani kiufupi kwangu ilikuwa ni ngumu, ila ilibidi nijipe moyo kwa sababu kitu nilichokuwa nimekifuata au kitu ambacho nilichokuwa ninakipigania Ni ndoto zangu, ilibidi nikomae katika haso zote ninazopitia mpaka kufika Dar es Salaam.